Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video hii ya kitambo kidogo ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Hapa bwana, hii video bwana ilikuwa ni ya baby shower nadhani ya kwake Nasibu Junior. Hapa bwana alikuwa anafanyiwa baby shower. Nasibu Junior alikuwa tumboni ana miezi 7. Unaona bwana alikuwa na miezi 7, kwa hiyo wakaamua kumfanyia baby shower. Na hapa bwana watu wameikumbushia hii video na lengo lao ni kumpa tahadhari Zuchu kwamba bwana Zuchu awe makini. Tanasha Donna Oketch alifanyiwa vitu vingi sana na watu wakadai kabisa kwamba bwana huyu ndo atakuwa mke halali wa kwake Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu ni kwamba walikuja wakapigana chini, walikuja wakaachana. So watu wanamwambia Zuchu kwamba asijimalize sana, yeye bwana pia kitamkuta kitu kama ambavyo kiliwakuta watu wengine. Unaona bwana, asijiaminisha sana kwamba ndo kafika daima na milele ataolewa na Diamond Platnumz, kama ambavyo anamwambia Mange Kimambi kwamba yeye bwana Diamond Platnumz wanang'ang'aniana. Na sio kwamba eti yeye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ni wanang'ang'aniana. Na kama by the way pia Zuchu anasema kama ni kuachwa nitaachwa, lakini kama haikupangwa kuachwa basi nitaishi naye daima. Unajua zile. So lakini confidence ya Zuchu ni kubwa mno. Sasa watu wanamwambia Zuchu bwana awe makini, kwa sababu hata wenzake pia walifanyiwa vitu vikubwa lakini mpaka sasa hivi hatuko nao. Diamond Platnumz kashawaacha. Sasa tuangalie jamani hiyo video chap chap, alafu tuangalie hapa kitu gani ambacho watu wameweza kuandika.
Natarajia mtoto ya mpenzi wangu Tanasha Donna kama unavyomwona.
There you go. There you have it.
Ya, ningependa niweke wazi kabisa kwa sababu tulikuwa tunaficha ficha, lakini sio vizuri. Tunatarajia kupata mtoto na ana miezi 7.
Ladies and gentlemen.
Kuna miezi 7, kwa hiyo tumebakia miezi kama miwili kabla ya familia yetu kuongezeka kijana mwingine ambaye tunaamini pia atakuwa nguvu ya taifa na tutakuwa mchango katika familia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akaja akasema Dia Zuchu, kuna cha kujifunza hapa, ila Diamond Platnumz jamani, kaka wa Diamond Platnumz jamani, mwambieni Zuchu, mwambieni Zuchu jamani kwamba awe makini, ndugu yenu haeleweki. Yakaja akasema kwamba huyu hajaachwa bali alisusa mwenyewe na akaondoka zake. Huyu akaja akasema ulimsikia, lakini kama Diamond Platnumz akasema yeye aachi, ila anakupiga matukio unaondoka mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli, ila Zuchu yeye ana kazi hivyo hivyo, lakini matukio anapigwa tena ya waziwazi. Huyu akaja akasema sema Tanasha Donna Oketch na Zari hawakuwa wavumilivu wa kukaza kama mwenzao Zuchu, maana kimekaza hata apigwe matukio gani yeye kwake ni sawa tu. Yakaja akasema basi asubiri kuletewa mwanamke ndani labda ndo ataondoka. Yakaja akasema kwamba yani ana moyo wake Zuhura wa chuma. Yakaja akasema na sijui kama ataondoka yule. Yakaja akasema kwamba yule kumwacha Mondi si rahisi, maana kachanganya muziki na mapenzi hapo hapo. Ina maana wakiachana tu basi muziki hatoboi. Kwa sasa kwamba mimi siwezi, najali utu wangu na naijua thamani yangu, siwezi kujivua thamani sababu ya mwanaume, never. Yakaja akasema tena sana tu, alafu analazimisha kutuaminisha anapendwa sana, kumbe anaumia ndani kwa ndani, ndio maana kila siku anakongoroka. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema aliondoka kwa ajili ya matukio, anasema kila kukicha. Akasema wazani huyo ni kama Zuchu. Anasema kwamba hao wanajiamini, mtu hata akiondoka maisha yake yanaendelea tu, ila wengine wanaganda tu, hata umpige matukio vipi. Yakaja akasema Zuchu aende kokote, hata Diamond Platnumz akileta mwanamke mwingine ndani waishi wote kama wake wenza, yeye anakubali tu kwa sababu hana pa kwenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba pengine ndo kavunja grasi we, sio kwamba pengine ndio kavunja grasi we, sio rahisi kama angekuwa sijui Mara magana magana huyu. Akaja akasema huyo Mzanzibari amezoea kuishi kwenye ukewenza, atabaki tu hata kama akiletwa mwanamke mwingine ndani. Kwa sababu kwamba ndio nimesema hata waje wake wanne atabaki hapo hadi wazikane au wamzike huyu mwanaume, ndio ataenda kwingine. Ila hapo kuuguzana migono na UTI sugu ndio itakuwa maisha yake. Mwanaume mchafu sana yule. Huyu akaja akasema kwamba huyu anaogopa ulimwengu utamzomea sana, halafu atakuwa na msiba miwili, atapoteza kazi na mapenzi. Anasema ndio maana anakomaa, utafikiri wakiachana na Diamond Platnumz kazi itaendelea vizuri. Anasema Zuchu akiwa na wengine lazima maelewano yatakuwa hakuna. Naona bwana. So huyu hapa anasema wakiachana na Diamond Platnumz kazi haitaenda vizuri. Zuchu akiwa na mwanaume mwingine lazima maelewano na Diamond Platnumz yatakuwa hakuna. Kwa sababu kwamba kweli, na ndio maana anashikilia hapo hapo, sababu ameshachanganya kazi na mapenzi, na wanasema mkataba wake hauruhusiwi kuzaa hadi amalizie miaka 5 kama msanii wa Wasafi. Anasema kwamba toka wamtoe mwaka juzi, kwa hiyo akabakisha miaka 2 ndo anazaa. Yakaja akasema sasa ndo akomae, maana mapenzi na bosi ndo madhara yake hayo. Yakaja akasema jamani, wenzetu vipi miezi 7 kitumbo hivyo? Yakaja akasema first time moms wengi yanakuaga madogo. Yakaja akasema hata mimi katumbo kalikuwaga ni kadogo sana. Okay, so hapa anashangaa kwamba miezi 7 katumbo bado ni kadogo hivyo. Kwa sababu kwamba mnajifanya hamuoni Mama Dangote anavyorekebisha gauni la mkwe wake aliyepita. Yakaja akasema na gauni likarekebishwa, lakini wapi, familia ile ni hatari. Yakaja akasema hata Zari alikuwa kaona kabisa huyu shoga yake Tanasha Donna Oketch, na si alikuwa ni shoga yake Zari, mara pap kana mtoto kaona huyu Diamond Platnumz hanijui huyu, na yeye shoga yake alikuwa huku akiwa na mimba ya Nillan. Huyo alichokiandika na kijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba na ndio maana Zari hakutaka ushoga wa kinafiki, kakaa mbali hata undugu na watoto, nadhani atabaki kwenye vyeti vyao, nadhani utabaki kwenye vyeti vyao tu, anasema vya kuzaliwa. Maana anasemaga nyoka anajivua magamba tu, lakini ndani bado anabaki ni nyoka. Yakaja akasema kwamba ndo maana wana kubloko, maana umezidi kufukunyua mambo wewe. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.